Hamjambo wandugu wapendwa, mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimekuja kwenu ili kwamba nipate kuwa pamoja nanyi katika muda huu, nikihitaji ya kwamba upate kuwa chonjo kabisa kutusikiliza. Tumekuwa na Association d'Initiative de Jeunesse de Bukavu, Katana, Kalehe, Kabamba, ambayo kabisa tunaanza kufunza bamama kupiga mandazi mabenye juu wakati wa vita msije mukakose gisi ya kufanya, na hata kwenye unaweza kimbilia, unaweza piga mabenye mufranga kidogo sana. Na hapa kabisa Vision de Jeune ama wa vijana wa huku Katana Kabamba, tunakuwa na drone yetu, tunakuwa na ndugu yetu kule ambaye anahusika na mambo hii ya kufundisha wamama kupiga mandazi, chapati, mabenye, mikate, kila kitu kyote, lakini kwa wakati kidogo sana. Na hapa mnaona picha hii, video hii kabisa ambayo inaonesha Initiative des Jeunes de Bukavu, Kabamba, Katana wakiwa pamoja na Holly Official kama vile nani publicateur wao, na ni kitu ya mzuri sana ambayo tumefungua huko ng'ambo ya Katana, Kavumu, Kabamba, Bukavu, kote tutaenda tunatembea tukifundisha watu kujitegemea. Kujitegemea ni kitu ya lazima sana, sababu tunajikuta kama baada ya kuwa tunakimbia, lakini kwenye tunakimbilia tunaanza kosa hata sanfra ya kuwasaidia hamu, na hapo unaona inakuwa ni kitu moya ya nguvu sana. Sasa Kolomboka pamoja na vijana huko tuliwaza tuseme kama ni lazima tuanze kuwafunza tule tukazi twa kidogo, kupiga kalanga bombo, kupiga mabenye, kupiga bombo amara vya vile, ili kwamba tuangalie kama banaweza kujiensortir na machapati, na hii ni mzuri sana. Wamama mujifunze kazi za mikono. Nemfiske ukijifunza kupiga mabenye inaweza saidia kupata chakula ya watoto kesho kesho yake, na itakuwa mzuri sana. Hii ni initiative privee ambayo tunataka kwamba tuunge mkono pale mjini Bukavu, lakini hatutabakia Bukavu tu, tutakuya Goma, tunaenda Uvira, tunaenda Kamituga, Mwenga, kule kuma village surtout ndio kwenye tuko tuna cible, hapana muvile, tuko tuna cible sana masite za ma village, ma centre za ma village, ili kwamba tuangalie kama tunaweza fanya nini. Deja tuko en cours mu niveau ile, munaona jinsi bamama balionekana kuwa wengi na tuko en cours. Tuliipata hii idée à partir ya ba réfugiés benye ndugu yetu alipokea pale Kavumu, na ndio tukamwambia no, bale benye biko pale Kavumu bafundishe kupiga mabenye. Wakati yenye banafika kwenye kuko kaamani, batapiga ile mabenye pale, inabasaidia hata kunani juu kote kwenye wanaweza kimbilia na wazia kama kuko kaamani, hawezi kosa farine na hawezi kosa sukari. Alors kama wanaweza fanya taka wane wane, mwenye kona 1000 francs, mwenye kona 2000, mwenye kona nini, banatia fasi moya, banapiga mabenye yabo pale, na mambo tu itakuwa mzuri na nchi itakuwa imeendelea. Yaani tunapenda tuendeleshe mkono ya mama yetu liziba yenye tunyonyesha, tunapenda tuiendeleshe ili kwamba ile sukari isikose kwa baloko yetu ambao wangali wakizaliwa huko, maana sisi tulinyonya, lakini tusikaushe liziba iliyotunyonyesha. Ni lazima zamani, ni lazima kabisa kusoutenir wamama ili kwamba tupate kufanya mambo mazuri kama na haya. Wandugu wapendwa, ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari kabisa, ambao nimekuja ili kwamba nipate Moja kwa moja ya asubuhi hii ya leo, lakini tungelihitaji na nyinyi mtuunge mkono kwa mawazo haya, na tunataka kabisa hapa mjini Goma, Nyiragongo, tunataka Nyiragongo, tunataka Goma vile, tunataka Ndosho kule Mugunga mawapi. Initiative nayo itaanza a bientôt. Tuko tunachunga tuangalie gisi gani tunaweza pata jeunesse yenye itatusaidia kufanya ile inani à huis clos, tutaifanya à huis clos. Donc ni kusema tuko tunaifanya à huis clos, donc ni kusema kila kitu kyote kinaenda polepole, tunaifanya à huis clos juu unajua babagahoko abana blague, mais tunaifanya mu niveau ya intérieur kwanza, kisha tutakia natembea mavile polepole polepole, na itakuwa ya maana sana kwetu. Wandugu wapendwa, tuendelee kuomba Mungu. Mungu njoo tegemeo letu. M23 inasema ya kwamba haitatoka hata fasi moja. Kama ni retrait, kama ni nini, bataifanyia kwenye biko. Donc c'est-à-dire que wao kwa wao hawaone kama wanaweza kutoka mu maeneo yote yenye biko ndani, donc kutoka yao banakatala, banasema abakusinye kutoka, balisinye njo kufanya mécanisme. So unaona kama ni mabitu ingine yenye inaleta mvurugu, inaleta mvurugu kabisa. Na hapa kwa kuleta mvurugu, shabaha yao ni moja tu, shabaha yao ni kubakia kwa maeneo yenye biko ndani. Tuna regretter sana, tuna regretter tena, tunatosha regret yetu kabisa ku gouverneur wa Purusi, Jean-Jacques Purusi. Tukisema hivi haiko kuleta chachu, hapana. Na tukisema hivi hatuyadanganya, sababu ni vitu vyenye nyie wote mnajua. Purusi inaonekana kabisa iko na problème mentale, ndio tunaweza sema. Wakati yenye analeta madawa aseme ziende Uvira, bazalendo balikatala. Sasa anadonner ordre kubale basoda benye balitoka, bale ba FARDC benye balitoka ngambo ya Kalemie, aseme o bapige masasi mu Uvira juu bazalendo banakatala ile madawa isiingie Uvira. Sikia maraba. Na hapa tunaanza ona kama Purusi inawezekana alishaingia mu système ya Bagahoko, na tuko tunajiuliza bandugu yetu, sa tunasema, munasema o ni ukabila, o nini na nini, lakini hatupende tuseme jina ya kabila ya Purusi, mais tunauliza bandugu, Tunauliza bandugu puisque tunajua kama mubazalendo muko batu ya kabila ya Purusi. Eske amwezi mwambia kweli kama hivi vitu vyenye iko nafanya ni vitu mubaya, Amwezi mwambia kabisa kama hivi vitu vyenye iko anafanya yeye mwenyewe kama vile gouverneur, eske anatafuta ingine poste gani? Akuwe ministre, akuwe nani, akuwe nani, Sijue ingine poste gani yenye Purusi anaweza kuwa iko natafuta, mais tuangalie kwanza na macho, peut-être kuko vingine vyenye naye iko natafuta. Bagaoko iko bana badanganya, Kukwambia kama utakuwa ministre, utakuwa nani nani nani, ile haiyatosha mes frères et sœurs. Tufanye vitu vyenye vinaweza kuwa na faida kwetu.
na faida kwa watu wote, eh? Inaweza kuwa mzuri sana kama unaweza kuwa na akili ya kusaidia population congolais, hapana kuwauisha. Juu ukiwauisha, kumbuka kama na ulizaliwa kwa Mkongomani, kumbuka kama baloko yako biko ndani, mamako iko ndani, bashangazi yako, même si unaweza beba familia yako Bulaya, Mais ujue kama ukubeba bote, baba bako mloko biko, bashangazi yako biko, bandugu yako biko, eh? So uko na haribisha Perusi, tuna kuamakia pale Uvira, unaweza ukakufe, ile tunasema ni kweli. Tunaona watu mingi wamelamuka katika grupe yetu, tumeona mfamie yetu ba Abdu Karimu amekuwa tayari macho kabisa, amesha kulamuka. Aivane wote kabisa naona wamesha kulamuka. Mubalama Mukuliza naye alisha kulamuka. Mumbere Israeli naye alisha lamuka. Tunasema wengine walamuke. Papa Didier Bianga, habari, umelamuka na wewe ama namna gani? Abdulu, lakini naona Papa Didier anatusalimia ase jambo jambo famille munalamuka bien kule, tunalamuka bien sisi kabisa. Ehe, Jermi ndugu yangu Jermi Jeremai Bikwaye Sikuli Jeremai, tunakushukuru sana. Anasema ndiyo, nashukuru ndugu, tumelamuka salama. Huyu ni ndugu yetu iko hapa Goma. Yeye tunaongea naye sana hapa Goma kabisa, ni ndugu kabisa. Didier Bianga tena namjibia anasema asante na sie Mungu anatujalia neema ya kuona pambazuko ya asubuhi leo. Asante ndugu yangu, nikiwatakia lendi njema lendios. Hapa kabisa ni mzuri kabisa. Jeremiah anamjibia anasema Mungu asifiwe, vraiment tunapasha kumushukuru. Ni mzuri. Pascal na anasema jambo sana familia huku pia na sie Mungu ametuamsha salama salamini. Hapa ni Kolwezi njo tunasemea na sisi. Asante sana ndugu yetu Pascal kule Kolwezi. Hii ni mzuri sana, muwe mmepatiana salamu za asubuhi, mukitakiana kwanza juma mzuri na kumaliza inaweza kuwa mzuri bandugu yetu, na kama vile tunavyowaambia wazalendo wanakasirika sana na vitendo ambavyo Perusi ameendelea kufanya, na kabisa wanaendelea kusema ya kwamba asiporekebisha famie ama kabila yake isijali isijute, sababu mambo iko matata. Wazalendo wasikuwe distrait juu bagahoko banapanda wanaenda fanya genocide Uvira hivi banapanda balipishe kisasi. Mungu asimame kabisa. Ba gari za M23 inaonekana Bukavu wanaenda kwa wingi sana mungambo ya Nyantende, na wao wanaendelea kusema ya kwamba mwaibu siku gari karibuni 24 venkile ilipanda mwaibu siku a partir ya masaa 5 za usiku, balienda muniveau ya Nyantende, banaenda asime banaenda Uvira. Sasa inabidi wazalendo muwe macho katika yote na mujue ya kwamba Uvira njo inabakia roho ya Sud Kivu. Donc aba bagahoko wakikamata Uvira, munajua kama bitu vinakuwa nguvu sasa, sababu wakikamata Uvira tutabakiana tuna Mwenga na Mwenga nayo inaweza kuwa na faiblesse. Alors wakati yenye muko mnaangalia fasi moya tu, mais il faut nafasi ingine ikuwe bien. Ndio maana tunaambia mzee wetu, mzee wa Mwenga, Nyakiliba, papa mzee Nyakiliba, tunakusalimia sana kule Mwenga mahali ambapo uko, tukikupongeza na kukwambia papa courage, endelea kabisa kuchunga Mwenga vizuri. Tukiambia watoto wa Walungu, tukiambia Simba wa Nkutu, mzee wa kazi huyu ni simba wa pori, ndio simba ya Nkutu. Alors tunamwambia naye kabisa achunge vizuri ng'ambo yake, ili kwamba vinyanguzi hawa wasingelipata njia tena ya kupita. Na hapa kabisa tunajua kama Nyangezi hawatapita kusudi wafike Uvira, itakuwa ni nguvu na ama kusudi wafike hata Kamanyola. Tunajua kama wazalendo wanaendelea kabisa kupigana Kamanyola, Katogota, wanaendelea kabisa kufunga na kupigana kabisa hapa Kamanyola, lakini débordation ya bagahoko iko mingi sana, donc c'est-à-dire que biko bana déborde muma njia, muma chemin short way, biko bana pita muma short way, muma njia mafupi ile tunaitaka njia za panya. Biko banapita muma njia za panya, njo biko banapita kusudi bafike ng'ambo ya huko Kamanyola. Bengine biko wanapita mu njia za Rwanda huko kama wa civilian, na hapa kabisa inakuwa ni danger. Mazungumuzo ya Congo na M23 inakwaa sana. Waasi wa M23 hawakubali kuondoka Congo, hawakubali kuondoka Congo, wanasema wao watabaki tu. Donc même si balisigner accord, mais ile accord ya Doha ishawengia mu magoti, banasema français ilikuwa mubaya. Donc habakuelewa Kifaransa. Alors wanasema hivi wao hawatatoka. Donc communiqué ya AFC inasema ao hawatatoka. Nasema hawatatoka. Wanasema wanakubali maongezi, lakini hawakubali kuachia nafasi hivi hivi tu, yaani inabidi kukuwe mécanisme yenye itatolewa. Yaani ni kusema wanataka mahali ambapo wako kukuwe ingine jeshi ya pembeni ambayo itakuya iingie pale, FARDC isionekane mu maeneo ile, ndio vile wanasema. Alors unaona kama ni hatari sana ndugu zangu, na hapa tunashukuru sana. Naona Mama Hassan, Mama Hassan naye njo huyu anachomoka naye, analamuka bwana. Naona Mubalama iko macho kabisa na analamuka naye, ni vizuri kabisa. Na wengine mulamuke ili kwamba tupate kutetea nchi yetu kwa muda huu. Mchana imefika, na tukiwaambia tu kama Mungu ndio kimbilio tegemeo la vizazi yote. Asubuhi njema kwenu, asubuhi njema kwetu, asubuhi njema kwa kila mtu, na nikiwatakia wiki nzuri, wiki nzuri kabisa, majuma nzuri kwa kila mtu. Tulamke mzuri na tutafute ili kwamba tuone kama tunaweza tukapate Bwana. Ni mzuri sana. Mama Amza tunakusalimu, tunakusalimu Mama Angelique, tunakusalimu nyote kabisa, tunaendelea kuwasalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo. Na hapa kabisa tunaenda kusoma neno letu la asubuhi la kufungula juma. Nafungula juma kabisa kwa neno hili ambalo tunaenda kulisoma ili kwamba kabisa ionekane ya kwamba tumeanza juma pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasoma kitabu cha Yoshua sura yake ya kwanza mstari wake wa 9 ama wa 9.
Inasema nini? Aseme, je, si mimi niliye kuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Matayarisho ya kila uendako, matayarisho ya kuvuka mto ya Yorodani. Aha. Yeye Biblia inatuambia ya kwamba Mungu anamwambia Yoshua, usiogope wala usitishike, maana kila uendapo nitakuwa pamoja nawe. Mungu iko pamoja na weye mahali pote kwenye uko. Mungu iko pamoja na weye ndani ya nyumba yako, ndani ya kazi, ndani ya kila kitu kinyoko unafanya. We amini Yesu Kristo tu, yote inawezekana, na Mungu aendelee kuwabariki sana tena sana. Mungu.